Baada ya nchi ya Somalia kuikataza nchi ya Ethiopia kujenga ngome ya kijeshi kwenye eneo la Somaliland, hivi karibuni nchi hiyo ya Somalia imesaini mkataba wa miaka 10 na nchi ya Uturuki kwa ajili ya kuongeza ulinzi kwenye nchi hiyo ya Somalia na kuiruhusu nchi hiyo ya Uturuki kujenga ngome 5 za kijeshi kwenye nchi hiyo ya Somalia. Pia nchi hiyo ya Somalia imesaini mkataba na nchi ya Marekani pia kwa ajili ya kuongeza ulinzi kwenye nchi hiyo ya Somalia na kuiruhusu nchi ya Marekani kujenga ngome 5 za kijeshi kwenye nchi hiyo ya Somalia. Waziri Mkuu wa nchi ya Somalia Bwana Hamza Abdi Barre amesema kuwa nchi ya Somalia haina tatizo lolote na nchi ya Ethiopia kutokana na historia ya muda mrefu kati ya nchi hizo mbili, na ndio maana japokuwa nchi hiyo ya Somalia imesaini mkataba na nchi za Marekani na Uturuki, lakini bado imeruhusu majeshi ya Ethiopia kubaki kwenye nchi hiyo ya Somalia. Pia ubalozi wa Ethiopia bado upo kwenye nchi hiyo ya Somalia. Vile vile usafiri wa ndege ya nchi ya Ethiopia unaendelea kufanya kazi kwenye nchi hiyo ya Somalia kama kawaida. Hivyo waziri mkuu huyo wa nchi ya